Maandiko inasema ya kwamba Yusufu hakufa moyo, kwa sababu hatima ya Yusufu ilikuwa ni kubwa na maono yake, future yake ilikuwa ni nzito. Amen. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba wale ndugu zake wakaenda kule machungani, wakawa wakizungumza, wanasema ya kwamba haka kamutu kametokea wapi? Haka kamutu kanaelekea wapi? Haka kamutu katatupeleka wapi? Wakawaza ndani ya mioyo yao, wakasema tutakaangamiza. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hatima ya Yusufu ikawa ni nzito. Yusufu akawa anasukwa sukwa, akawa anatengenezwa, akawa anafanyiwa ukarabati. Maandiko inasema ya kwamba baba yao Yakobo akamwambia, nenda ukawatazame ndugu zako kule machungani. Yusufu akaenda pale machungani akawatazama ndugu zake, lakini akiwa kwa mbali ndugu zake wakamuona, ndiyo yule anakuja. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Yusufu akawa anatembea kuelekea mahali ndugu zake walipo. Biblia inasema ya kwamba wakafanya shauri, wakasema ya kwamba huyu lazima tutamuua, huyu lazima tutamuangamiza, huyu lazima atakosa kuendelea, huyu lazima tutawacha hizo ndoto zake ziangamie. Jina la Bwana libarikiwe. Wakatoa shauri wakasema ya kwamba tumshike tumtupe katika shimo hili hapa. Kukawa kuna shimo pale kando. Yusufu alipofika pale akashikwa, akasukwasukwa, akatupwa katika lile shimo. Lakini ndugu yake yule mkubwa akamwonea huruma, akawaambia, wapendwa, huyu ni ndugu yetu, huyu tumekuwa pamoja na yeye, huyu tulizaliwa pamoja na yeye. Kumbukeni sisi ni wa baba mmoja, tuacheni kumwangamiza kwa sababu damu yake itaulizwa juu yetu, damu yake itakuwa juu yetu. Wakashauriana, lakini wale vijana wakakataa. Lakini ndugu yake mkubwa akazidi kuwapembeleza na wakakubali. Amen. Wakamtoa katika shimo. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba walipomtoa katika lile shimo, kukawa na Waishmaeli wanapita. Na kumbuka, Wanaishmaeli walikuwa wananunua watumwa. Wakaitana mkutano, wakasema ya kwamba badala ya kumtupa katika lile shimo, afadhali tukamuuze. Amen. Nataka kusema ya kwamba japokuwa utapitia mambo mazito, japokuwa utapitia mambo makubwa, lakini kumbuka hatima yako ni kubwa. Amen. Na future yako ni nzito. Ambia jirani yako, future yangu ni nzito. Amen.